Kwa hiyo mama mpenzi wangu umemwonaje, anafaa au hafai?
Tena usitaki nikukasirishe, hivi anafaa kwa lipi yule?
Jamani mama na wewe, asifai kwa nini sasa? Unaanza kumtoa kasoro mapema hii? Mtoto watu amekuja hapa ameongea kistaarabu, ameongea kwa heshima zote. Kinachokufanya wewe usimuone wa maana ni kipi?
Hivi umemsikia alichonijibu baada ya kumuuliza anafanya kazi gani? Lakini
Nilimsikia vizuri mama, si amesema anafanya biashara ndogo ndogo? Kwani alisema kipi kibaya mama?
biashara ndogo ndogo. Na wewe unajiona umepata kabisa mwanaume. Kwenye hizo biashara ndogo ndogo mwanangu, mtaweza kuendesha maisha kweli? Zenyewe ni za nini? Si umesikia kabisa alivyosema hapa eti za kuuza nyanya, vitunguu, mtaji wa shilingi ngapi? Amesema 30,000. Kweli mwanangu upo serious kabisa?
Mama, usidharau kazi ya mtu, na maisha huwa yanapanda kidogo kidogo. Leo hii ameanzia kwenye hizo nyanya na mtaji wake wa shilingi 30,000, lakini kesho na kesho kutwa unaweza ukaja kumkuta nafasi nyingine kabisa. Kumbuka yule kijana amesoma mama. Kufanya hizo biashara za nyanya sio kwamba ni nini, ni vile tu hajapata ajira, lakini amesoma vizuri, ana degree yake. Vile tu hajapata ajira mama, lakini siku akipata ajira au hata akijiwekeza zaidi zaidi kwenye hizo biashara zake hizo hizo ndogo ndogo ambazo wewe unazidharau, kesho na kesho kutwa utamkuta yupo mbali kabisa na hutaamini kama ni yeye. Na mimi nikienda pale tukashikamana tukapambana wote kwa pamoja mama, maisha yataenda, usidharau. Ile ndio biashara yake inayomuingizia kipato.
Sasa ya nini kujitesa mwanangu, wakati wanaume wenye pesa zao wapo ambao wanaweza wakakuhudumia, wakakupa pesa nzuri, wewe ukafanya biashara zako kubwa nzuri. Wanaume hao wapo na wamejaa. Ya nini wewe kwenda kumkumbatia huyo fukara?
Yule ndo chaguo langu, ndo chaguo la moyo wangu, yaani yule ndo furaha yangu. Siwezi kutoka hapa kwenda kuchukua mtu mwingine ambaye simpendi, moyo wangu hauna furaha naye, eti kisa pesa tu. Yule ndo nampenda mama, na ninaamini katika kupambana siku moja tutakuja kutoka tu. Wewe ndo unanikatisha tamaa, lakini kwenye akili yangu mi naamini kabisa tukipambana naye kwa pamoja, kwa ushirikiano, maisha yatakuja kuwa mazuri tu.
Mimi sipendagi ushauri watu wabishi. Kama unaona huyo fukara wako anakutosha, shauri yako. Ukienda kuteseka, ukipata shida utajua mwenyewe. Ila mimi nakuambia, kama una akili timamu, tafute mwanaume mwenye hela, uishi maisha mazuri. Lakini kama akili zako zimezubaa, utabaki kwa huyo mjinga wako.
Mama, punguza dharau. Huwezi ukamwita mtoto wa watu fukara wakati anapambana. Itakuwaje sasa kama wanaume nao watasema wanataka wanawake wenye hela? Unategemea mimi mtoto wako nitaolewa kweli? Manake na mimi nitaitwa fukara kama unavyomuita mtoto wa mwenzio fukara. Sipendi mama kauli zako, afu sio nzuri hata kidogo. Na ikiwezekana muombe Mungu msamaha.
We mtoto we, unathubutu kusema mama yako mimi ninadharau? Nadhani tuishie hapa kwenye haya mazungumzo. Usinishirikishe chochote kwa sababu mimi nitakasirika na presha zangu zitapanda bure. Uendage huko unakoenda utajua mwenyewe.